Na mtazamaji, imebainika kuwa Eric Maigo, mkurugenzi wa fedha Nairobi Hospital, aliyepatikana amefariki nyumbani kwake katika eneo la Woodley hapa Nairobi, alidungwa kisu mara 25.
Na wapelelezi wameanzisha msako mkali dhidi ya muuaji wa Maigo.
Na kwa sasa wanachojua ni mwanamke aliyerejea naye nyumbani usiku wa Alhamis kabla ya kuuawa.
Hassan Mugambi na taarifa hii.
Baada ya saa kadhaa katika makafani ya Lee hapa jijini Nairobi, mpasuaji mkuu wa maiti serikalini Johansen Oduor aliibuka na kuelekea alikoishi Eric Maigo kupeleleza eneo la mkasa. Ni katika nyumba hii mtaani Woodley hapa jijini Nairobi ambapo mwili wake Maigo ulipatikana kando ya kitanda ukiwa na majeraha ya visu.
What we found that he had been stabbed multiple times, yeah. And we calculated a number of stabs which were up to 25. He was stabbed 25 times, and what killed him was actually internal and external bleeding.
Oduor akisema kuwa upo uwezekano kwamba muuaji wa Maigo alikuwa amemkalia tumboni na kuzuia mikono yake, kwani majeraha hayo 25 yako kifuani, shingoni na usoni. Kadhalika hakuwa na majeraha mkononi kuashiria kuwa alijaribu kujilinda. Wapelelezi wakishuku kuwa mshukiwa wa mauaji haya huenda alimtilia dawa za kupooza ama kumnywesha pombe kupita kiasi kabla ya kumtoa uhai.
We've taken some samples for analysis. Remember, there's what is called Locard law of exchange. When two bodies collide, the exchange of materials, the exchange of DNA. So there's some samples we've taken for a purpose of DNA to be able to us to get the person who did this.
Kulingana na wapelelezi, uchunguzi wao kufikia sasa umebaini kuwa Maigo, ambaye ni mfanyikazi katika kitengo cha fedha kwenye hospitali ya Nairobi Hospital, alirejea nyumbani Alhamisi usiku takriban saa 4 akiwa ameandamana na mwanamke ambaye angali kutambuliwa. Duru zikiarifu kuwa walisikiza mziki wa sauti ya juu kiasi cha kutatiza majirani. Hata hivyo, baadaye mziki ulizimwa na hakuna kilichosikika kwenye nyumba hiyo hadi saa 12 asubuhi ambapo majirani walimsikia Maigo akilia kwa uchungu na kuomba msaada. Walipobisha, mwanamke huyo akatoweka kwa kuruka ukuta badala ya kufungua mlango. Rafiki za Maigo ambao wameandikisha taarifa na kuzungumza na wapelelezi wanasisitiza kuwa marehemu hajawahi kuwatambulisha kwa rafiki wa kike kama mpenzi wake. Huku wapelelezi wakiendeleza uchunguzi kwa nia ya kumkamata muuaji wa Maigo, kile ambacho kimesimama dhahiri shahiri ni hasira ambayo muuaji huyu alikuwa nayo, ikizingatiwa kwamba alimdunga visu mara 25. Hassan Mugambi, Nipashe Wikendi.
Na kwa hakika ni kisa cha kutama.